Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Pamoja tuko live na Radio Sibuka. Naitwa Elijah Beyeza, tuko live kutoka hapa ukumbi ulioko Ilala. Leo ni Women's Day katika wilaya ya Ilala, ambako mgeni rasmi alikuwa Flora Mgonja, afisa tawala mkuu kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala, ambako leo akina mama wanaofanya vizuri katika wilaya ya Ilala wameweza kupokea tuzo. Lakini machache kati ya mengi aliweza kuzungumza, amewasihi hizo tuzo walizozipata wasibweteke, bali wazidi kusonga mbele, wasimwangushe Rais Samia. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza mgeni rasmi.
Kwa tuzo hizi hata mimi ambaye pia nimepokea kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, hii ni chachu kwetu sisi kuendelea kufanya kazi vizuri kwa kushirikiana na jamii, kazi kwa uaminifu, uadilifu na weledi mkubwa, ili tuendelee kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunakuwa kiuchumi. Wanawake wa nguvu leo wameonekana, wanawake niseme ni jeshi kubwa. Wanasema kauli mbiu kwamba wekeza kwa mwanamke kwa ajili ya maendeleo. Ni kweli Rais amewekeza, viongozi mbalimbali wamewekeza, na wanawake tunaona namna ambavyo tunajitafuta na kuzidi kusonga mbele. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake wengine wote ambao walikuwepo hapa, wengine ambao wanatutazama kupitia vyombo vya habari. Sisi ni wanawake na ni jeshi kubwa, tupambane. Hata kama umeajiriwa, hata kama una kitu unakifanya, utamani kukua siku zaidi na zaidi ili uweze kuyafikia malengo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anawahitaji wanawake wa nguvu zaidi kwenye biashara, anahitaji wanawake wa nguvu kwenye masuala ya kiuongozi, na sisi tunaiona Ilala yetu, Ilala imekaa kibiashara zaidi. Kwa fursa zilizopo kwa wanawake nimewaeleza tuzitumie pamoja na 10%, lakini tukafanye kwa vitendo na tusimwangushe mama yetu Daktari Samia.
Kwa jina naitwa Violet Mwazembe, ni mkurugenzi wa taasisi ya Green Kids and Youth Foundation au ustawi wa mtoto na kijana. Tunafanya kazi ya kutetea watoto hasa katika ukatili wa kijinsia. Tunatoa elimu mashuleni na kuhakikisha watoto wamefikia ndoto zao. Na pia upande wa wanawake tuna wanaofanyiwa ukatili tunawaunganisha na ustawi wa jamii na kuwajengea uwezo ili waweze kudai haki zao za msingi. Okay, leo nimekuja kusimama kama mwanamke wa nguvu wilaya ya Ilala. Shirika la Joyce Foundation imetambua mchango wetu kama taasisi ya Green na mchango binafsi ambaye ni Violet Mwazembe wa kutatua kero za ukatili wa kijinsia na kutoa elimu mashuleni na kuwatetea wanawake wanaopitia katika hali ya ukatili. Kwa hiyo siku ya leo ninakuja kupokea tuzo ya mwanamke wa nguvu wilaya ya Ilala. Kwanza, jambo la kwanza tunakwenda kuonana na vijana, tunawapa elimu maeneo ambayo wanakuwepo pale wanapokuwa wanacheza wengine mipira. Kuna vijana wako mashuleni, tunatoa elimu mashuleni, lakini kuna vijana ambao wako mitaani, nao tunawafikia kwa kuanzisha mabonanza, kwa kuanzisha klabu za watoto, kwa kutengeneza jinsi gani ya kujiondoa katika madawa ya kulevya. Ni vitu vingi ambavyo tunafanya ili kumkwamua kijana ili awe mzalendo katika taifa letu. Sio tu kujiunga, ni lazima aje na tuone kabisa na moyo wa uzalendo kuisaidia nchi yetu na kutetea hawa watoto. Kwa hiyo atafika katika ofisi zetu au atapiga namba na kujitambulisha kwamba na yeye ana uzalendo, kwa sababu ukatili hautaisha kwa mtu binafsi. Tunaunganisha nguvu za pamoja ili tuweze kupinga ukatili. Kwa hiyo taasisi moja haiwezi kufanya peke yake vizuri. Kwa hiyo wengi waje tuunganishe nguvu kutetea haki za watoto na vijana na wanawake kwa ujumla. Natoa wito kwa jamii kwamba ni lazima kwamba tuendelee kutoa elimu kwa watoto wetu na kwa vijana, lakini watu wote ni kutoa taarifa. Na kama unataka kutoa taarifa piga 116, lakini pia ndani ya kata unayoishi kuna maafisa ustawi wa jamii. Natoa wito wote tuunganishe kwa pamoja kupinga ukatili wa kijinsia.
Wito wangu, napenda kuwatia moyo sana akina mama mahali popote alipo katika biashara, haijalishi ni biashara ndogo, lakini asikate tamaa, aweze kushirikiana na jamii na hata kuomba ushauri, ili leo na kesho atakuwa mfanyabiashara mkubwa. Yamkini leo anaweza akawa na genge, baada ya muda atakuwa na supermarket. Yamkini leo ni mama ntilie, baada ya muda atakuwa na kumbi. Na hata mimi hapa nilipo, maono yangu ni kusambaza kumbi sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali Tanzania na ikibidi hata nje ya nchi. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwangu mimi nilianza kupika na kusambaza vyakula viwandani, na baada ya hapo nikaendelea kupata viwanda vingine. Baada ya hapo nikajenga restaurant za kwangu. Nilipoona nazidi kupata wateja wengi, ndipo nilipoamua kujenga kumbi Hizo nilianza na ukumbi wa kwanza, nikaja wa pili, wa tatu, na sasa nina ukumbi wa nne ambao ni wa garden. Na kumbi zangu zinachukua watu 400, isipokuwa ukumbi wa garden unachukua watu zaidi ya 700.
Jina lako?
Jina langu naitwa Anita Baton Nsema, ni mkurugenzi wa Lukolo Catering.
Lakini pia mimi mwenyewe niliona kwamba pamoja na kwamba tunahudumia watoto, lakini jamii watoto wanapata shida kama familia zao haziko sahihi, ambao ni zaidi ni wanawake. Kwa hiyo nikaanzisha taasisi ya Thamani Yangu Foundation ambayo inahudumia watoto, wanawake na vijana. Kwa tumeanza na walimu, tunaongeza thamani ya walimu. Kwa hiyo tunatoaga mafunzo, tunatafuta wawezeshaji wanaofundisha walimu kuongeza thamani ya mwalimu ili yule mwalimu asiendelee kuwa mwalimu yule yule ambaye hana thamani. Tunatengeneza mwalimu awe na thamani, tunaita sharpening teacher to the excellence. Lakini pia tunahudumia wamama, tuna Thamani Yangu Foundation tumekuwa tunafanya huduma za wanawake, tumefanya Mother's Day mwaka jana 2023, pia na mwaka huu 2024 tumefanya Mother's Day ambapo wamama pia wameongeza thamani yao kwa kujifunza mambo mbalimbali. So Women Day Out, mimi hasa mambo ya wanawake wanajikita sana, lakini pia leo ninapokea tuzo na shughuli kama hii, ina maana ni wanawake tumetoka tunajifunza vitu mbalimbali. Kama hapa tumeshajifunza vitu mbalimbali, tumekutana na wakufunzi ambao wametufundisha, tunaongeza thamani katika maisha yetu na katika familia zetu, hata kwenye kazi ambazo tunazifanya. Lakini pia nashukuru Joyful Foundation kwa sababu leo nachukua tuzo na walishakuja wakanifanyia interview.
Jihusisha na usambazaji wa stationery katika maofisi na furniture, ufungaji wa mapazia na carpet kwenye maofisi ya serikali na NGOs mbalimbali. Tumefanya kazi sana, tumejikita kwenye majeshi. Kwa hiyo tumekuwa tukidili sana na majeshi yote, Jeshi la Wananchi wa Tanzania na majeshi mengine TANAPA.
Okay, labda unaizungumzaje siku ya leo ambao siku ya leo ni ya mama wa nguvu? Wewe siku ya leo unaizungumzaje? Bila shaka na wewe ni mmojawapo wa mama wa nguvu.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Joyce Foundation ambaye wameweza kunisaka huko nilikokuwa nikihangaika na shughuli zangu na kuweza kuniweka na mimi katika siku ya leo kuwa mwanamke wa nguvu 2024. Siku ya leo kwa kweli nimefarijika kwa sababu pia nilikuwa na majukumu mengi, lakini kwa sababu nimeweza kuonekana na mimi kwamba wametambua kazi zangu katika jamii, nimefurahi na naendelea kujifunza vitu vingi kupitia.